Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kuhusiana na tangazo lile ambalo lilitolewa na waziri wa kilimo Peter Munya kwamba sasa sukari haitakuwa inaagizwa tena kutoka nje, inabidi wazalishaji na vilevile mikakati ya biashara kuimarishwa zaidi na kufufuliwa hata kwa baadhi ya viwanda ambavyo vinatengeneza sukari haswa kutoka upande ule wa magharibi na eneo la Nyanza mwa Kenya. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba kupatikana na virusi vya korona ni jambo ambalo huibua wasiwasi miongoni mwa waathiriwa pamoja na familia zao, ikizingatiwa kwamba kuna unyanyapaa kutoka kwa umma unaoandamana na taarifa hizo. Hali haikuwa tofauti kwa Francis Sarambash ambaye ni mkazi wa Nkinye, Kajiado ya Kati, ambapo baada ya kuarifiwa kwamba anaugua virusi hivyo, majirani walimtenga kabisa, lakini hatimaye alifanikiwa kupona na sasa anaendelea vyema na anaelezea hisia zake baada ya uponyaji huo.
Sasa kuna wasichana hapa wao wanaruka hii.
Wakiwa wanakuja ndiposa tukawe.
Sasa tulipopata hii ripoti ya kwamba baba yao ni mgonjwa, kwa kweli hata watoto walistuka kustuka kabisa. Hata venye tuliambiwa hivi, kuna wale walikuwa wameanza kulia, kukaa chini, walikuwa wamestuka kabisa juu wameona sasa hii ni kama walikuwa wanaona ni mwisho.
Nimekuwa na hiyo shida ya hiyo ugonjwa kwa muda kidogo ambaye ni ya, sasa ni 2 weeks and a half. Baada ya siku 3 results ikatoka ambaye zimeturn positive. Nikaenda kwa isolation center ambaye nilikaa kwa siku 2, nikapimwa tena, samples ikachukuliwa, na by Friday, ilikuwa on Friday last week but one, ambaye nilikuja ku results zimetoka na ikaturn negative. Kwa hivyo hii ugonjwa kwa maoni yangu tunajua kwamba sasa wale watu ambao kama hawajui hii ugonjwa upo.
So wakati alienda hospitali akalazwa, akawa nini diagnosed na pneumonia. So baadaye samples zikachukuliwa. So yeye alipona hiyo pneumonia akadischargiwa hospitali. Ila alirudi nyumbani ndio results zikatoka kwamba ako positive, na siku hiyo tulikuwa na yeye. So siku hiyo tukawa na tension kubwa kwa sababu vile tunasomanga kwa mtandao hii ugonjwa ni kitu hatari sana yenye inastusha. Lakini tunashukuru Mungu amepona. Kama familia na majirani watu, sisi wote tulistuka. Kwanza tuliwekwa karantini ya wiki 2 na tukastuka kwa sababu watu wametutenga, lakini baadaye watu wakaona kumbe hii ugonjwa inaweza pona. So